Ah! Latifa. Ah, mimi najikojolea. Mimi najua uko ofisini.
Kidogo dakika 3
Ila ameniambia niko kwa Mina, kwani wewe niambia uko kwa Mina? Sijategemea kukukuta huku. Surprise.
Chai, si tunaanza kule. Riko anasema yuko tayari. Okay, shukrani sana.
Namfahamisha, namwambia akifika.
Hakunipigia mimi, lakini ndio naingia kila siku, lakini utegemea muda wowote hapo changamoto.
Kidogo kidogo nikamsuki. Yaani kutoka na gari hiyo hairuhusiwi kubeba abiria. Kutokana na hizo noa. Yeye akabeba. Tumefika hapo Kimara mwisho tumekamatwa na polisi.
Kwa nini?
Marufuku kubeba abiria.
Ajali za vipi?
Kama Noa fulani hivi.
Private.
Ehe. Tena tuseme sisi sio abiria, tumekodi. Waliposhuka mwenye gari na dereva wakaenda kuchanganyana maelezo. Dereva mjeuri akaanza kuwajulisha polisi. Tukashushwa, hata nauli sijalipa.
Wallahi.
Eh,
Yaani umekuja kule kutokea nyumbani kwako.
Toka Chalinze. Tumekula wote.
Sasa yaani mbona tena zinaruhusiwaje au ndio hawataki siku hizi mambo ya lacho?
Wanasema haijasajiliwa kwa ajili ya kubeba abiria. Fundi. Nilikuwa najua kitambaa sio chepesi. Eh, sio.
Na shughuli kwa hiyo ya rangi ya njano.
Eh, huwezi amini, ni bande. Matito atatuchelewesha.
Na ni leo.
Ni leo, eh, Ni usiku, ni usiku.
Ni nani? Ya harusi nani?
Usiku wa zawadi.
Ya gani?
Mtoto amedai.
Ila sehemu mpaka makeup huwa ni transition.
Mwambie afanye.
Kama akitaka kwa naye nani wa Tanga
Wananchi.
Tunakusubiri wewe tu.
Hivi ulishakua YouTube, eh?
Eh?
Ulishakua kwenye nani yako kuna YouTube?
Eh, nishatengeneza.
Kama uko tayari. Ndio ndo basi. Haya, sisi ratiba yako ya ratiba yako. Mimi nitakuwa. Mwezi wa nane. Hapa katikati hata siku moja ya wiki.
Naingia kazini.
Akija saa 2 safi, anakuwa.
Salama vipi hali?
Ah, poa mzima.
Kisingizio chake watu wengi, wanafunzi wengi wanacho. Yeah.
I know. Utapata hata 30 minutes.
Nadhani hilo
Yeah.
Ukitoka tu unakuja for at least 5 minutes.
ndio hao niliosema kwamba yani hawa sawa, watashirikiana na hao huko. Husna ndio tumemtoa hapa tukamweka kule, sawa eh? Hiyo ndio.
Ile
Okay.
so kama umechagua katika nani yako YouTube, mimi wote mnanisikia jamani? Eti na ndio maana sio karibu nisikie. Usitoe.
Ah, okay.
Jamani wote mnanisikia eh? Kama ulichagua, I mean katika project zako ulichagua, actually ilikuwa project ilikuwa ni must kila mtu. Jamani, YouTube Studio imeshakamilika. Unaweza ukaseti ratiba yako mwenyewe within a week, ukaja make a video. At least kila wiki mtu apate video moja for your YouTube. You'll be recording here, you'll be recording here. Watasimamia watu wetu hapo, tutasimamia, utapata video yako and you'll upload it while you are here. Alafu as we go tutakuwa tunajifunza editing na vitu kama vile, lakini for the meantime we need to just start. Tusianze with the perfection. We start as we are, as we go tutajua tutaanza kucheka. Kwa hiyo jamani, hiyo ndo announcement mpya, lakini kingine kuna watu mmekuwa slow, bit slow, inawezekana matatizo ya familia, majukumu mengine ziada, lakini tunaangalia an alternative ili tusimiss ile consistency umeshaitengeneza. Kama nyonyo umekamata, mikoa yote tumezunguka na kutaja wewe, muulize kina Hafsa. Dodoma umekutaja, Arusha umekutaja, Arusha. Umetisha. Sasa tusishushe ile tulitengeneza momentum ishakaa vizuri, tushikilie. Kwa hiyo kama kuna saa nyingine kuna vitu vingine tutakuja kujifunza kuhusu batch creation. Tutatengeneza content nyingi ndio zina maintain pale, au tujue vitu gani ambavyo tuwezi, tutafute msaada. Lakini tunatafuta namna ya kuweza ku maintain hiyo isipotee. Haya. And last week topic ilikuwa ni uoga kuongea mbele za watu au kuzungumza, na tulifanya pia kwenye content, lakini pia leo topic ya leo tumetumiwa ni exercises Samsoni za kuweza kuzungumza na kutengeneza your own voice. Yeah. Sasa leo tunasaidiwa na Rodrick Nabe, tushakuwa naye kwenye session zaidi ya moja. Yeah, yeye ni communication expert actually, better than us. Kwa hiyo atashare experience zake, lakini atatupa mbinu kadhaa. How are we going to build our own voices na kutoa ile uoga kuongea, kwa sababu kuna nyonyo hapa na public speaker na kukabidhi very very soon. By the way, public speakers wote waliochagua kwenye project public speaking, Rodrick will be your teacher kwenye hiyo project.
Yeah. Sawa sawa.
Tutatengeneza ratiba, tutakaa naye alafu atatufundisha na pia atakupa mazoezi, ana maseminars mengi, ana alikwa sehemu mbalimbali vioni. Kwa hiyo huenda akawa na chip in, anakwambia wajitambulishe hapo, so uanze kuondoa ile uoga mbele ya watu 300. Hello. Yeah, so hopefully in the next coming days tutaanza kupewa ratiba naye, alafu tutaona how we're going to help each other further. But leo ili tusipoteze time kidogo, ngoja nimpe right away. Yeah, karibu sana Rodrick. I think introduction yako itakuwa nzuri kuliko mimi.
Asante sana. Shukrani sana. Thank you so much kaka yangu. Kwa kweli na nikikumbuka jinsi nilivyoanza public speaking, yani as a career or as a profession, nilijilipua kwa sababu background yangu ni ualimu. Mimi ni mwalimu by profession. Kwa hiyo Swala la kufundisha, mtu anaweza akasema mwalimu, inakuwaje unakuwa mwalimu lakini hauko confident, si ndio eh? Au inakuwaje mwalimu lakini hujui labda public speaking na vitu kama hivyo. Setting ya mwalimu ni setting ambayo unaongea na watu wa aina moja. Kama ni wanafunzi wa darasa la tano au darasa la kwanza mpaka la saba ni wanafunzi tu. Lakini ukija sasa kwenye setting ya public speaking as a career, unaongea na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi wakati ni mwalimu, audience yangu kubwa walikuwa primary students na secondary students. Hao ndo most of the time ndo nilikuwa nazungumza nao. Sasa hao wanakusikiliza kwa sababu they have to listen to you. Yani hawana jinsi, yani watake wasitake, lazima wakae darasani wakusikilize, hata kama haueleweki, lakini lazima wakusikilize. Kwa hiyo hapa you don't need kuwa na skills za kuwa persuade, skills za kuwafanya labda wakusikilize, wakuelewe. You don't need. Yani hapa wewe unatakiwa uteme tu content unayotakiwa kutema, na wao wanatakiwa waishike. When you come to the general public, utakutana na mtu ambaye ana biashara zake, anawaza vikoba, amepigwa kibuti. Sasa huyu mtu akae lisali moja akusikilize. Au utakutana na mtu ambaye alishavurugwa na maisha, kila unapozungumza amekukazia tu macho, unaleta sijui misemo ambayo unajua labda ataitikia, haitikii, yani amekuangalia tu hivi. Unaleta jokes zako, yani jamaa amekukazia tu hivi, you lose confidence. Na hicho kitu mimi nilikutana nacho kwa muda mrefu sana. So nilivyoacha ajira, nikamtafuta mentor, nikamtafuta mlezi ambaye tayari nilikuwa najua kwamba huyu yeye kwenye public speaking industry amefanya vitu vingi sana, ameongea kwenye makongamano, ameongea na wanafunzi, ameongea na wafanyabiashara, ameongea na watu tofauti tofauti. Nikasema nataka nijifunze kwa huyu mtu. Wengine inawezekana tunamjua, anaitwa Luvanda, MC Luvanda, Anthony Luvanda. Kwa hiyo nikamwambia naomba uwe mentor wangu. Akaniambia sawa. Akaanza kunifundisha kitu kimoja kimoja. Kwa miaka 2 nikawa kwenye mentorship. Ndo hapo nikajifunza kwamba kuna vitu vingine my brother huwezi kujifunza ndani ya miezi 3, miezi 6. Na mimi nilivyoanzisha mentorship program nikasema sitaki mentorship program za mwezi mmoja, miezi 3, 6. Kwa sababu kuna vitu ndani ya miezi 6 huwezi kuvicapture. Huwezi kuanza kuvimanage na kusema kwamba wewe ni expert kwenye eneo hilo. It takes a long time. Na namshukuru Mungu na huyu naye ameanzisha program ya mwaka. Kwa sababu watu wanataka yani matokeo ya chips yai. Yani imegeuka liko imekauka nakula. Hayako hivyo. Kwa sababu leo tunajifunza confidence. Nitakupa labda mbinu ambazo mimi nilizitumia kudevelop confidence yangu. Sasa utahitaji upate platforms tena tofauti tofauti, kwa sababu ukisema kwamba umezungumza na wanafunzi you have that confidence, inawezekana unawamudu. Lakini je, nikikuletea madaktari, nikikuletea maprofesa, au nikikuletea watu ambao unajua kabisa kwamba hao wananizidi kila kitu, wananizidi pesa, wananizidi umri, wananizidi vyeo, wananizidi elimu, will you still have that same confidence? Unaona? Kwa hiyo it takes time. Leo tunaweza tukajifunza hiki kitu, lakini utahitaji confidence yako kuipima kwenye mtandao. Tukuwekee kamera mbele, tukwambie zungumza kwa sekunde 60. Confidence yako utai maintain. Tukikuwekea kamera tukwambie zungumza kwa dakika 60, manake lisaa lizima. Confidence bado itakuwepo. Zungumza mbele ya bosi wako, au zungumza mbele ya mentor wako, zungumza mbele ya boyfriend wako au girlfriend wako au mtu ambaye unamuonea aibu, confidence yako itakuwepo. So when it comes to communication, kabla hatujaingia kwenye swala la confidence, mi naomba tuelewe communication triangle. Hii mara nyingi naifundisha hii.
Kwamba katika mazungumzo tunaweza tukatuma ujumbe katika njia za aina tatu. Moja ni written. Kwa hiyo kuna watu ambao wakiandika kitu ukakisoma unaweza ukafikiri wako very confident, lakini sasa huyu mtu mtoe kwenye kitu alichokiandika, mwambie tunaomba ukizungumze sasa kwenye verbal communication. Yaani tunaomba kile ulichotuandikia, tunaomba uje utuelezee. Mimi ni mwandishi, hii ni moja ya vitabu vyangu na vitabu zaidi ya 10. Sasa mara nyingi nikitoa vitabu watu wananunua vitabu. Baada ya pale watu wananipigia simu, wanaambia bwana Mr. Rodrick, tumesoma kitabu chako, tuna wanafunzi kadhaa, tunaomba uje utuelezee zaidi ulichoandika. Kwa hiyo kuna watu ambao wako vizuri hapa, na ukisoma kitabu chake au ukisoma article yake, ukisoma caption zake kwenye social media, unaweza kusema bonge la mtu huyu. Sasa mwambie tunaomba hiki ulichokiandika, njoo tuelezee. Hapo ndio utaona mziki wenyewe kwenye verbal communication, kwa sababu hapa itaongelea toni yako, pitch yako, namna unavyopangilia maneno, mifano unayotumia. Unaona? Sasa tukitoka hapo, hii hapa haiwezi kukamilika vizuri kama hujatumia non verbal communication. Kwa hiyo wakati mwingine confidence yetu inaweza ikapimwa kwa namna tunavyotumia mikono, namna tulivyosimama. Kwa hiyo ukisimama sehemu na mwanzo mwisho umejishika hivi, hata kama unaongea vitu vya maana, watu wanajua hapa kuna tatizo kwenye confidence yako, si ndio? Au umemtongoza msichana alafu na sawa sawa, tayari unajua kuna tatizo la confidence. Kwa hiyo hii nayo ina play part kubwa sana kwenye swala la confidence. Kuna vitu ambavyo unaweza ukaviandika, lakini kama hujavifanyia practice, hujavipitia mara kwa mara, ukija kuvizungumza unaona kama vile havileti maana. Na ndio maana wakati mwingine sisi ambao tunazungumza mbele ya stage wanaweza wakatushangaa, huyu jamaa anajua sana, huyu jamaa, lakini hujui kwamba hiki ambacho naongea nimekiandika mara ngapi, nimekipractice mara ngapi kabla kuja mbele yako. Haya matangazo ambayo tunayaona mara nyingi, tangazo la dakika moja, lakini wanaweza wakalifanyia majaribio hata masaa 3, masaa 6. By the time unaona tangazo la dakika moja, yule mtu anayefanya ile tangazo ameshatoka jasho mara kibao. Unaona jamaa yuko confident nini, lakini ame practice mara nyingi, mara nyingi sana. So confidence inakuja na vitu gani? Kama tunataka kweli kujenga confidence. Cha kwanza, confidence inakuja na preparation. Nikiwa nimejiandaa vizuri, confidence level yangu itapanda. Hicho ni kitu cha kwanza. Sasa preparation kwa namna gani? Preparation nikiwa najua content yangu, najua labda naenda kuvaa nini, appearance, najua naenda kuongea labda na nani, na najua environment ambayo naenda kuongea nayo. Kwa nini nawaambia hivi vitu? As a speaker kwa muda mrefu nimekuja kugundua kwamba nisipojiandaa na content, nitafika wakati content itakata. Na content ikikata, kumbuka kwamba watu wanasubiri waambie kitu, na wewe tayari utakuwa utafeel ile guilt kwamba sina kitu cha kuambia. Tayari confidence yako itafanyaje? Itaanza kushuka kama hujavaa vizuri. Ndio maana mara nyingi ukikuta kwamba sherehe fulani watu wananunua nguo mpya. Kwenye harusi wangekuwa wanavaa nguo za zamani, confidence ya watu wengi wana harusi ingekuwa chini sana. Lakini kuna namna fulani nguo mpya, kiatu kipya, soksi mpya inakupa confidence. Sio kama mmewahi kugundua hicho kitu. Hii nimeizungumza kwenye video yangu moja inaitwa Borrowed Confidence. Yaani confidence ya kuazima. Mtaitafuta kwenye YouTube channel. Borrowed confidence. Kuna vitu ambavyo wakati mwingine tunatakiwa tu borrow confidence kwa sababu tulionayo haitoshi. Kwa hiyo unanunua kiatu kipya kinakuongezea confidence. Kuna watu wengine ili wawe confident lazima wazimue kidogo, wanakunywa pombe. Si mmewahi kusikia hivyo vitu eh? Wengine bangi, wanavuta bangi ili wapate nini? Wapate confidence. Kwa hiyo wakati mwingine you have to borrow some confidence kutoka kwa vitu vingine. Haya, usipojua audience yako, confidence yako inaweza ikawa affected. Kwa mfano, leo hii tukwambie kwamba tunaomba uje uzungumze na watu, hujui aina ya watu, hujui ni wajasiriamali, hujui ni wafanyabiashara, hujui aina ya audience ile. Sasa wewe ukawa umepicture kwamba maybe naenda kuzungumza na watu ambao nawamudu, alafu unafikishwa kwenye ile venue, unakutana na wabunge na rais yupo pale pale, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kaka, hebu niambie.
Mission fulfilled. Nilifundisha watu, mimi sinajua ujasiriamali, sijauliza,
Audience,
kaenda nikafika, nikaanza kumwaga mwenyewe.
ndio
Kuja kurealize na Nanauka alikuwepo.
sawa,
Nanauka alianza akazungumza, yeye anashuka, mimi naingia, akanisalimia, kaingia slide
eh,
Nilikuwa naongea najua sigara.
ndio
Ndio maana ile picha nimeweka pale ofisini kwa nyumba.
sawa sawa,
Katika every event ambapo niliwahi kukosea mambo, nimeweka picha ile nyumba. Lakini wale kuzungumza na wafanyakazi wa kiwanda cha sigara, unawaambia kuhusu posti mara kwa mara ni muhimu, na sasa anaja kuposti kila siku.
cha sigara.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ni muhimu sana ni muhimu sana kujua audience yako. Kwa hiyo mimi kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu akiniambia njoo uzungumze na watu wetu au njoo uzungumze na audience fulani, namuulize muda gani, kwenye audience yako ni watu wa aina gani, kuna wajasiriamali, kuna wanafunzi, sijui na nini na nini, ili nijue, kwa sababu hii itanisaidia mifano ambayo nitatumia, itanisaidia muda, kwa sababu concentration ya wanafunzi ni tofauti na concentration ya mjasiriamali. Concentration ya mtu mzima ni tofauti na ya mtoto. Kwa hiyo lazima ujue kwamba audience yangu inahitaji nini, lakini environment, naenda kuzungumzia kwenye mazingira ya namna gani. Usipouliza wakwambia njoo bwana uzungumze na watu, kumbe wao wamepanga ile retreat, wameipanga kwenye beach. Wewe ukapiga suti zako, hawajakwambia mazingira na wewe hujauliza, wanakupeleka tata, unakuta cha Coco Beach. Piga suti yako vizuri eh? Wanasema three piece ile ya ndani na nani jumba lile alafu uko beach. Lazima tu kwanza confidence yako itakuwa affected. Kwa hiyo lazima tuzingatie. Kwa hiyo preparation ni muhimu sana. Cha pili, practice. Usichukulie poa kuzungumza na watu. Mimi naonaga wajasiriamali wengi wakiwa wanafanya content yao, anaweza akakurupuka, nafikiri kufanya video fulani, anaanza katikati ya video anaongea vitu ambavyo haviko connected kabisa. Kwa hiyo usichukulie poa kwamba mimi najua nguo au najua biashara yangu. Angalau kabla hujasimama mbele ya kamera, jitahidi kupractice, au kabla hujasimama mbele ya kadamnasi, jaribu kufanyaje? Kufanya mazoezi, jitahidi.
Hata ongea mara mbili, jirekodi sehemu fulani, angalia kwenye kioo, tafuta maneno ambayo utayatumia, tafuta mifano ambayo utaitumia. By the time unafika huku, watu wao wanafikiri kwamba ndo mara ya kwanza wewe unaongea mbele yao, kumbe tayari hii ni mara labda ya 10. Na wanamichezo kwa nini wanamichezo wanatuteka sana? Iwe mpira, ngumi, tennis. Kwa nini wanatuteka sana mpaka we are ready to pay a lot of money kwa hawa jamaa? These people practice. Yaani ukimuona labda Mike Tyson au Mayweather amempiga mtu ngumi, hiyo sio ngumi moja. Jamaa ame practice over and over and over again. Cristiano Ronaldo anapiga zile free kick zake, he has practiced over and over again. Niliona video moja ya David Beckham, alikuwa anapiga mpira yani kama vile yupo katikati ya uwanja, alafu wameweka kikapu kule kwenye goli kule, anaupiga mpira unaenda unadondoka kwenye kikapu, yani mita 50 kutoka kwenye kikapu. Akaupiga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, yote inaingia. Jamaa akamuuliza unafanyaje? Unawezaje? Akamwambia kabla tukimaliza mazoezi, wengine si wanaondoka, mimi napiga hiyo mipira 100 100 kila siku tukimaliza mazoezi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba how much does this guy practice. Kwa hiyo wewe ukikurupuka ukaenda kuongea, kwa sababu naenda kuongea kwa dakika 5 au naenda kuongea kwa dakika 10, unaweza usitendee haki hiyo presentation yako au mazungumzo yako. Na kumbuka kwamba kila unapozungumza kuna mtu ambaye anaweza akachukua neno moja na likabadilisha maisha yake yote. Kwa hiyo jinsi utakavyo practice na utakavyo deliver yale maneno, power yake ndio itaweza kuchange maisha ya watu. Lakini kwenye swala la confidence kuna vitu ambavyo mara nyingi mimi nawafundisha watu. Mimi naweza nikaviita labda spices za public speaking za kuongeza sasa confidence. Wakati naanza mimi am natural an introvert. Introvert ni watu ambao sio wazungumzaji sana, yani wakiwa kwenye kadamnasi, lakini nikipewa nafasi I take it over, nazungumza. Kwa hiyo zamani nilikuwa nina tatizo la confidence, na nakumbuka primary, kwa wale ambao walisoma kitabu changu cha The Art of Public Speaking, nilianza na story yangu. Wakati niko primary tulipewa nafasi ya kuzungumza kwenye debate. Mimi nilivyojua kwamba kesho yake ndo zamu yangu, sikutokea kazini, sikutokea shuleni. Ilibidi wanichukue nyumbani, wanilazimishe nizungumze mbele za wanafunzi. So nilipoanza kujifunza public speaking, nikaanza kujiuliza nawezaje kuwa na confidence kusimama mbele za watu 10, 100, 1000 na nikazungumza kitu na kikaleta matokeo kwa maisha yao. Kwa hiyo nikawa najifunza mbinu kadhaa. Sasa kuna mbinu ambazo nitawapa, nyingine sio lazima uzitumie, lakini mimi wakati fulani zilinisaidia. Mbinu ya kwanza, sauti kubwa ambayo tunayo ndani yetu ina nguvu kuliko sauti ya nje. Kwa hiyo sauti ambayo unatakiwa ujiwekee kwamba at this moment mimi ndo mtaalamu. Si wamenipa platform eh? Manake wameniamini, manake wanategemea mimi kudeliver. Kwa hiyo anza kujiongelesha kwamba at this moment mimi ndo nimepewa nafasi hii, hizi dakika 5 hizi, hawa wananitegemea mimi niwape content. Kwa hiyo kama ulikuwa na uoga fulani, jichukulie kwamba sasa wamekuachia hilo zoezi, hilo jukumu, wewe uelimishe hawa watu wengine. Confidence yako inaweza ikaongezeka. Kwa nini naongea hivi? Tuchukue mfano kwamba leo hii tukiwa hapa tukasema kwamba Vodacom wakaja wakasema tunataka mtu atutengenezee tangazo. Sisi wote hapa tutasema huyu bwana atengeneze.
Si ndio jamani? Kwa sababu si ndio mtaalamu, ndio anatuzidi maarifa kwenye mtandao, tutasema huyu afanye, huyu akiondoka tutatafuta mwingine. Sasa wote tukiondoka tukakuacha wewe, you will be forced to do, kwa sababu hakuna njia. Unaona? So hapa jichukulie kwamba at this moment mimi ndo nimepewa kijiti, mimi ndo nimeaminiwa, hao watu wameniamini mimi niwafundishe, kwa hiyo sitaki kuwaangusha. Jiongeleshe namna hiyo. Mbinu nyingine ambayo nilikuwa naitumia, sijui kama nyie mmewahi kuitumia, kuangalia vichwa vya watu, kuangalia juu ya vichwa, eh? If it is in person, watu wengi sasa wanakuangalia wewe, unaangalia either hapa kwenye komwe au kwenye nywele. Usiwaangalie machoni, kwa sababu wengine hauna uwezo wa kuhimili macho yao. Wengine wana macho makali sana, akikuangalia hivi, yani confidence yako inaisha. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nafanya, naangalia kwenye komwe hapa au huku juu. Ukikutana na macho ya mtu ambaye ni makali, unaweza ukapoteza confidence. Kingine nilikuwa natafuta niziite strong location au strong audience au positive audience. Yani maana yake ni kwamba au happy audience kwenye audience yoyote. Kuna jamaa mmoja alifanya utafiti akagundua, akasema kwamba ukiwa na audience yoyote 25%, 25% wanakuchukia jinsi ulivyo. Yani they don't have any reason kwamba, yani wamesha kuchukia the moment ukisimama mbele yao. 25%. 25% nyingine wamesha kupenda, yani automatically. Maybe inaweza ikawa nguo yako au rangi yako au urefu wako au ufupi wako, yani wao, yani, kabla hata hawajasikia content yako wamesha kupenda. And then 50% wako katikati hapa, wanasubiri utakapofungua kinywa chako, wasikilize mifano yako, wasikilize labda confidence yako, waangalie body language unayotumia, then wataamua waende kwenye 25% inayokuchukia au waende kwenye 25% inayokupenda. Kwa hiyo when you're speaking to an audience, hakikisha kwamba kama confidence yako ipo chini, tafuta hao ambao walishakupenda automatically. Automatically ukisimama kuna watu utaona yani wanatabasamu, yani hujaanza hata kuongea, unaona tu mtu, au ukiongea tu mara ya kwanza, point ya kwanza mtu anafanya hivi, wala sio point kali sana, lakini unamuona anafanya hivi au unamuona anaandika. Huyu ni mtu wako huyu wa kuongeza confidence. Then hao wengine hawa na wao sasa anza kuwatambua, pale na kimeo, pale na kimeo. Kwa hiyo ukiwa unaongea, ukikutana na kimeo, tafuta hii 25 wakufurahishi ili confidence yako ifanyeje. Kwa hiyo hivi vitu yani mnaweza mkacheka, lakini hivi vitu mimi navitumia hata mpaka leo navitumia.
Ni kweli. Na mimi niongezee somo.
Ndio.
Unajua kwa nini mitandaoni inabidi utengeneze content kwa wale wanao like content zako?
Yeah.
Mtandaoni ukitengeneza content sasa hivi, wewe dada sikuelewani chini sana. Tafuta mmoja anasema mimi napenda nguo zako. Vaa basi nionyeshe. Yaani vaa basi nionyeshe hii inanipa nguvu kufanya kazi. Sisi tuna
Yes. Yeah.
tengeneza lazima waniseme. Una focus nao wala
Na achana nao. Wewe nenda kwa wale ambao wanakupa nguvu. Ehe. Kwa hiyo unagundua kabisa okay, strong point yako iko hapa, mwingine yuko pale. Yaani huyu nikizungumza anafanya hivi, huyu ana smile, huyu anaandika.
Alafu anaonyesha, anauliza maswali mengi. Hao ndo watu wangu. Kwa hiyo hizo ndo points, hizo sehemu ndo locations ambazo unapata nguvu yako. Wala hao wengine hao achana nao. Hao with time watajisogeza kidogo kidogo, utakuta hao wanaanza kuwa influence hao. Wewe hujamuelewa huyu, mimi naona ana point huyu. Kidogo kidogo hasira zake, kwa sababu huyu anaweza akawa na kuchukia kwa sababu ya jina. Ex boyfriend wake alimpiga kibuti akamnyanyasa na nini, alafu na wewe una jina kama la ex boyfriend Rico, na Rico amewahi kumnyanyasa huko, amewahi kumuumiza. Unaona, kwenye maisha yetu kuna watu ambao ukiconnect na jina lake, yani experiences zinarudi mbaya sana. Lakini huyu anaweza kama amekupenda maybe kwa sababu unafanana na baba yake au mama yake au mdogo wake, si ndio? Eh? So kuna sababu tofauti tofauti, lakini hawa wanategemea utakapoanza kuzungumza ili wachague upande, niende upande huu au niende upande huu. Kwa hiyo confidence yako unaweza ukaipata kwenye kutafuta hao ambao wameshakupa nguvu. Lakini kitu kingine, yes,
Nimesema kuniwaza kuna, I think kitu huwa kinatokea sana personally.
sawa,
Kuna watu ambao wakionekana tu wana ile like mvuto, watu wanawapenda tu.
ndio,
Hapo akianza kuongea labda ndo watu wanawapenda. Mimi ndio yaani mtu akiniona tu pap, ni kama vile na radiate other side.
Ehe, sawa,
Alafu baadaye mtu ukikaa naye kama dakika 5 10, ndio unakuja mtu anajua kwamba sasa naongea. Sasa ikatokea ndoa yako ya sasa
Yeah.
alafu una hii ambayo I know kwamba okay, nikishow up at first unaona 50% kwanza
Wameshachuka.
wamesha hiyo unaanzaje?
Ehe. Hapo ndo sasa ndo nakuja kwenye pointi ya muhimu sana, energy. Hebu imagine kwamba ningekuja hapa nianze kusema sasa leo nitajifunza communication, lakini sijisikii vizuri na kahoma homa, lakini mnivumilie tu ya mnielewe, mnivumilie tu ya, sawa. Alafu mara kwa mara hii ninywe dawa na nitakunywa baadaye, lakini mnivumilie. You see that energy eh? Yaani watu wanaanza kusema sasa huyu kama alijua anaumwa si angeondoka tu, yani angetuambia tuahirishe darasa. Anatuambia mambo yake, unaona. Kwa hiyo energy utakayoileta mbele ya audience, watu wana adapt kulingana na energy. Ni kama viongozi, unakumbuka kipindi cha Magufuli, energy ambayo watu walikuwa nayo unaona eh? Tofauti na ya mama, tofauti na ya Kikwete. The same applies hata wewe kwenda kuzungumza unaposimama mbele za watu au ukiwa au tupige mahesabu kwamba tufikirie watu kadhaa. Mtu kama huyu jamaa anayepiga miruzi sana anaitwa na Ali B. Angalia energy ya Ali B, angalia energy ya Mwijaku, si ndio eh? Nani mwingine ambaye ana energy kwenye mitandao? Baba Levo. Sasa hao watu yani, angalia na kila unapozungumza na watu energy yako unayotoa ina vibrate na wafikia, na wao wanarudisha the same same energy. Sasa energy ambayo unaizungumzia sio lazima ni ruke ruke na nini, a sometimes the energy ambayo nawapa it's just the smile, just that, yani inawafanya yani waanze kufanyaje, sio kama mnanielewa jamani. So my energy inaweza ikatoka kwenye smile yangu au jinsi navyoelezea vitu, body language yangu inaweza ikaleta energy. Lakini pia energy nyingine inaweza ikatokana na mifano nayoleta. Naleta mfano ambao nikiusema, yani audience nzima yote inalipuka, inaleta energy. Kwa hiyo how much energy do you bring?
the audience.
Nilikuwa namuonaga Diamond akiingia siku nyingi, anaongea shilingi 70, alafu anakimbia. Hata kama unataka kumsikiliza
Unasema huyu jamaa mbona? Kwa hiyo hii nayo it is very very important. Sasa kwenye upande huu hapa kuna kitu ambacho wanaume na wanawake wanacho. Nilikizungumza kwenye masterclass kwamba mara asilimia kubwa wanawake wanatakiwa wachukue hii advantage, hii bonus kwao. Wanawake wana advantage ya kuwa welcomed na kuwa appreciated na kuwa accepted by ile first impression, kwa sababu jinsi mlivyo, the way ulivyoweka nywele, lipstick na nini, sisi hatujaweka. Kwa hiyo the way mnavyovaa, mnamachisha nguo na nini na nini, hiyo mnakuwa accepted kabla hata mtu hajasikia content yenu. Kwa hiyo hizi figures, hizi numbers kwa mwanamke zinaweza zikabadilika. Unaweza ukakuta speaker wa kike au mtu mzungumzaji wa kike asilimia labda chache sana hii, alafu hii 50% wakawa ndo wamempenda kweli, just the looks. Sasa changamoto wanawake mnashindwa kuitumia vizuri hii. Kwa sababu gani? Hamja prepare, hamja practice. By the time mnaanza kuongea wanasema ah, kumbe hamnazo. Unaona? Yaani mtu anatoka yani amependeza na nini na nini, tunasema okay, ngoja tusikilize nondo. Anapoanza kuongea, which is different sasa kwa wanaume. Kwa wanaume unakuta yani jamaa amevaa casual na nini, akianza kutoa unasema huyu jamaa kumbe mtaalamu huyu jamaa. Ndio amevaa tu t-shirt yake na nini, mandevu hajachana. Kwa hiyo wanawake mtumie sana hii, kwa sababu nyie you are accepted kwa haraka sana, na ndio maana wanawake receptionist wengi wanawake, sales and executives wanawake, wanajua huyu akienda sokoni, unaona hii muitumie vizuri sana. Kwa hiyo appearance yako hii topic nilifundisha kwenye masterclass, niliitaje, nitumie topic ni content, nitumie content na packaging
Mimi
packaging versus content, kwamba hii chupa inaonekana vizuri ndani, je, kilichopo ndani? Tukianza kusikiliza kilichopo ndani kinaendana na packaging jinsi ilivyo. Kwa hiyo hii pia inaweza ikaleta energy pia kwenye audience yako, na vingine vingine ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukavibuni na vikakuletea confidence. Kwa hiyo naomba kwenye comments hapo, mimi naomba mniandikie hivi ambavyo nimezungumza, lakini hata vya kwako ambavyo unavitumia. Kuna rafiki yangu mmoja yeye alisema kwamba mimi mbinu ambayo naitumia, of course hii si washauri muitumie, yeye anasema mimi nikifika mbele za watu nikikosa confidence naanza kuwaza kwamba hao wote wako uchi, mimi tu ndo nimevaa nguo. Kwa hiyo akiona kwamba wako uchi anaona kama vituko, kwa hiyo anaona mimi ndo nimevaa nguo.
Japo kuna mmoja naye alisema anatumia mbinu ya pesa.
Pesa eh?
Mimi kwa watu wengine na maisha mazuri au
Hao wote hawana.
kwa hiyo anamaliza ni kweli. Kila mtu ana mbinu yake.
Kwa hiyo naomba kwenye comment hapo tuandikie, lakini pia nimezungumza kuhusu borrowed confidence. Borrowed confidence sio nzuri sana you don't be addicted na borrowed confidence, lakini at some point inatusaidia. What is borrowed confidence? Kuazima confidence kwenye kitu ambacho mara nyingi ukiwa nacho kinakuongezea confidence. Inaweza ikawa nguo, inaweza ikawa kiatu, inaweza ikawa simu Au inaweza ikawa pesa. Kuna watu ambao wakiwa na pesa mfukoni their confidence increases. Kwa hiyo kama unajua kwamba mimi nikiwa na pesa mfukoni confidence yangu inaongezeka, ukiwa unaenda kuongea na watu, chukua noti za 10,000 10,000 zitie kwenye wallet, yani mind yako inajua nina pesa. So confidence yako inafanyaje? Inaongezeka. Unaona? Lakini borrowed confidence nyingine ni watu stejini. Kuna watu ambao stejini akifika hawezi yani kutumia mikono yake kama ilivyo. Kwa hiyo ukijua kwamba wewe uko vizuri labda kwenye kuandika, waombe wakupe flip chart. Kama unaona kwamba nikiwa mikono haina kitu chochote nakosa confidence, kwa hiyo omba flip chart, huo unashika marker pen, unaandika kidogo, confidence yako inaongezeka. Lakini wengine kuzungumza hivi hivi hawezi, kwa hiyo waambie naomba mniwekee projector. Kwa hiyo confidence yako inaweza ikawa kwa sababu unatumia PowerPoint presentation. Kwa hiyo slide ikija unaielezea vizuri kuliko kutoa vitu kichwani. Kuna wengine hawawezi, anakwambia nikisimama mbele za watu wakiniangalia tu pointi zote zinafanyaje? Zinapotea. Lakini kama nimetengeneza PowerPoint presentation ni rahisi sana. Slide naiweka, naielezea, slide nyingine. Kwa hiyo inanipa kama mwongozo fulani, siwezi nikasahau pointi zangu. Achana na masuala ya kubeba karatasi, kwa sababu karatasi kama huna confidence itaonekana tu unatetemeka, inaonekana kabisa huyu hana confidence.
Kuna kijana mmoja naye anajifunza ukocha.
Yeah.
Sasa kuanza 6 mwaka mmoja kasema sio kwa anajifunza ukocha.
Ndio. Yeah.
Sasa akaalikwa kwenye TV. Ni Azam. Anauliza hivi. Kwa hiyo mfano Rodrick umefika umetumia usafiri gani? Sasa hapo usafiri ambao umetumia kuna aina tatu. Kwanza nimechukua bajaji, kwa hiyo anasoma na simu. Mimi so expert kwenye public speaking. Ila nikisema ni wrong.
Yeah. Ni wrong.
Yaani huwezi uka interview live kwenye TV yako unafanya kwenye simu hivi. Na wengi sana na wanafanya vile. Alafu wanasema mimi ni expert. Wewe sio expert. Expertise mimi nikupeni ushuhuda. Nishawaambia tena na tena na tena.
Yeah.
Muona step ya kwanza hii practice, I mean ya kwanza ni preparation.
Preparation and practice.
Linafuata.
Yeah.
Kuna ile event nilifanya ina marriage. Kila siku naisemaga.
Sawa.
Iko YouTube. Waliposti sawa hiyo tena. Mimi hatukupost kwetu eh. Ile event Rodrick nili practice, nilisema natengeneza kazi nini na mimi hata jana napokuja ile kwa content kwenye show nikasema mambo manne ukifanya biashara inaweza ikafa.
Ndio.
Kubadilisha jina sio. Mimi kitu hawajui ni kwamba nyinyi mnaona niongea mbele ya, lakini nikiwa peke yangu huko kwenye gari njiani.
Yeah. Ana practice.
Kwa hiyo ukiwa unabadilisha jina mara kwa mara unaweza kubadilisha perception ya wateja. Hatuwezi kusema yes milele huko na kwa hiyo nimeongea njia nzima, nimefika mbele kurekodi. Nikamkurupusha kabisa. Lakini kwa sababu mimi huwa na prepare na practice sana.
Yeah.
Sasa ile event ya dina ni practice.
Yeah.
Kwanza ni prepare content zamani.
Ndio.
Zamani lazima unaandika Samorabi ile nime prepare nikaanza practice practice.
Yeah.
Sasa nimeenda kwenye event.
Yeah.
Nikapangwa saa 11.
Ndio.
Watu washalewa, wamechoka.
Wamechoka.
Alafu bado kuna mvua nje.
Ndio.
Ile segment itaongea mimi, nikitoka kuongea mimi aje nani? Aje Garabina ni Garabina. Alafu juu yao yuko nani? Pastor Kapola. Mimi ni sandwich. Yaani wameni sandwich.
Katikati hapo.
Huku juu umeanza kwa starehe. Alafu kaja Pastor Kapola. Pastor Kapola ongea ni
Ndio.
Then I was next, I was like, kwanza watu Kerora wako wengi, walikuwa kama 8,000 kama sababu stage ya juu imejaa, ya chini imejaa, kuna watu wamekuja.
Hapo nje mvua.
Unakumbuka? Nikaenda nikafika stage, uzuri nimeprepare na nimepractice.
Sawa, practice.
Hiyo haikuwa shida.
Yeah.
Shida ikaja kwenye ile energy yao zaidi. Kwa hiyo mimi nikawa natoa mifano naeleweka kidogo, ndo nawakamata watu.
Ndio.
Nikitulia kidogo, ngoma watu leo leo leo. Msikilizeni amalize. Kuprepare na kupractice ni muhimu sana.
Inakusaidia sana.
Unasema hana baya teacher.
Kumbe umeshalewa. Kwa hiyo jamani, hivi vitu ni muhimu, ni muhimu sana.
Na ukiangalia road ukiangalia na kama shida.
Sasa yes. Sawa.
Lakini pale ndipo mikono imeloa, supu na nini, kiasi gani kumeloa, Kama suruali ilikuwa inanibana, niko sahihi. Naona kama sasa nimekaa, nimemaliza nimemaliza foto yangu. Alafu mimi nashuka tu, sijashuka hata sijui nimemaliza. Nasikia garawa.
Yaani uko stejini. Na kwenye kujiandaa ni muhimu sana pia ufike mapema kwenye eneo la tukio. Ukifika mapema kwenye eneo la tukio unaangalia mazingira, kwa hiyo confidence yako pia inaanza kuzoea yale mazingira, hakuna kitu ambacho kinaweza kikushtua. Lakini ukichelewa, umechelewa, projector imegoma, yani mikono yote imeloa jasho, wanajaribu kuweka HDMI imegoma, VGA imegoma, laptop yako imezima, hey, unashika simu, simu nayo hujachaji, yani tayari umeshavurugwa. Mambo tayari yameshavurugwa. Haya, ulitegemea kwamba labda MC atakutambulisha, anakwambia jamani, tuna dada hapa, anakuja tayari amesha kuvuruga. Yani ulitegemea labda atasema bio yako, mimi amefanya biashara kwa miaka 10 sijui na yeye amesha kuvuruga. Na kwa wadada, yani hicho tu kimoja tu hicho, yani amenivurugia siku, yani mimi siwezi hata kuongea mimi.
Imeisha hiyo. Yaani hapo ndio imeisha.
Sorry, na mfano mwingine. Jamani, tunarekodi hapa. Mimi wallahi mmoja wa binti wetu anatengeneza keki kubwa sana
Ndio.
kwenye tuzo za Dinas.
Sawa.
Mimi nimeitwa kuchukua tuzo yangu. Nilipoitwa bio yangu nikasoma nusu.
Yeah.
Amesoma Cisco Networking, akasoma marketing, international nini, elimu zote hizo. Asante sana Dukahuru, karibu sana na hongera.
Yeah.
Nikasema pale nilipochukua tuzo kuna watu kuna kwa nikachukua ile ya DiCaprio.
Sawa sawa.
Kafanya movie Titanic, hichi reception yangu hajapewa tuzo kabisa.
Sawa.
Mbele kwa tuzo movie ya kijinga. Kwa hiyo nikawatia moyo kwamba project yako kifeli ya leo, sema the next project will be the best.
Yeah. Yeah.
Kwamba nani hata kama leo imeshindwa utapata ina tuzo zake ni za akaunti yake. Kwa hiyo followers wengine hawaoni, so isikuumize roho. So kuencourage watu wengine. Baada ya kushuka, kaja tuzo ya nani sasa ya Kidawa. Kidawa tuzo yake bado haijachezwa, akaigomea tuzo. Siwezi.
Eh?
Sitaki. Akaita na press pale pale, akaita mshumbani. Siwezi. Ni ukiendelea na manyanyaso.
Hawajasoma bio yake.
Akati ilikuwa muda ushaenda.
Kwa hiyo
Bado muda ushaenda.
kuna vitu kwenye mazingira pale. Yeah, yani kuna vitu pale kwenye mazingira pale pale ya kuongea unaweza ukavichukulia personal na vikashusha confidence yako. Kwa hiyo potezea tu, nenda ongea, hype audience yako, watasahau kwamba hata bio yako haijasoma.
Hapo nataka na mimi upande wangu. Sisi ni sawa kweli, wewe unaonaje? Lakini tuzo nimekupa. Amekupa, hajakupa. Tima ngoja
Na wewe so alikuwa anataka ununue ugomvi. Kwa hiyo jamani, hivi vitu na vingine vingi nasubiria viko, si kama wameweka kwenye comments hapo. Naomba tuweke kwenye comments. Apart from this, wewe kama wewe, what do you use? Yes. Ndio.
Mfano, kwenye hivyo vyote, audience ikawa inapiga kelele hapo attention.
Yeah.
How do you get them back?
Ehe. Kuna nahisi siku nyingine tutapata, tamuomba kaka yetu atupe muda tujifunze vitu 10 ambavyo you need to consider unaposimama mbele za watu. Na moja ya hivyo vitu vizuri tumekigusia ni audience engagement. Sasa audience engagement ni kuinvolve audience kwenye speech yako. Itategemea ulianzaje, did you catch their attention na kuwaondoa kwenye kitu chochote ambacho kilikuwa kinawavuruga, and then na mpangilio wako, mifano yako, unavyowauliza maswali, unavyowaambia labda muulize jirani na nini. Kuna vitu vingine speakers wanafanya nyie mnaweza msielewe, lakini anagundua anasema hapa watu wamekaa nusu saa hawajasimama. Kwa anaambia naomba mgeukie jirani, mwambie haya maneno. Hiyo ni audience engagement. Naomba tusimame, geuka upande huu, Geuka na upande huu, andika vitu vitatu ambavyo umeviona. Hiyo ni audience engagement. Wangapi wamewahi kukutana na situation kama hiyo? Wananyosha. Hata wale ambao wamelala watashtuka. Unaona? Unaona? Naomba tujipigie makofi. Aliyelala na anashtuka. Hiyo yote ni audience engagement. Kwa hiyo kuna mbinu tofauti tofauti ambazo unaweza ukatumia. Sasa wakati mwingine kunaweza kukawa na, sasa inategemea na ukubwa wa audience. Kama audience unaimudu, mfano kama audience ya huyu ilikuwa ngumu sana, lakini kuna audience ambayo unaweza ukawamudu, unaweza ukawaambia, na naomba tusimame. Kama umeongea labda kwa dakika 5 na bado una dakika 25, unaona hawa watu hawajatulia, kwamba naomba tusimame, mgeukie jirani yako mpaka sasa hivi hizi dakika 5, mwambie jirani yako vitu hivi viwili ambavyo nimezungumza. Kwa hiyo lazima ile guilt, yule ambaye alikuwa hana umakini itamkamata. The next 25 minutes jamaa atakuwa makini, kwa sababu anasema huyu jamaa akileta tena hili zoezi nisikose cha na mimi mara nyingi ninavyowafanya nawaambia hivi, mwambie jirani yako vitu viwili. Ambia ukiona mtu haongei huyu ni kilaza. Wanacheka. Lakini tayari mtu anakuwa sitaki kuonekane kilaza. Kwa hiyo anakuwa makini throughout the next 25 minutes. Kwa hiyo audience engagement ni moja ya njia ambayo unaweza ukawarudisha audience wako. Mifano unayo, ngoja niwape hii formula ambayo mimi nawatumia especially kwa wale ambao wanataka kuwa public speakers wazuri. Natumia hii formula inaitwa PESA. Na kwa wale wote ambao wamesikiliza labda speech zangu au nini, hawezi akatoka na akasema kwamba ilikuwa inaboa. Yaani hiyo nimeshaigundua for over these 8 years, nimeshagundua kwa sababu natumia hii formula. Hii formula inakujaje? Nikitoa point natafuta either nina mfano na usema kulingana na hiyo point. Kama sina mfano nina story. Nikikosa story nitatoa takwimu, statistics. Nasema mfano, taasisi ya Duka Huru walifanya utafiti wakagundua kati ya wajasiriamali 10, wajasiriamali 8 hawajui kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nisipokuwa na mfano natumia story, nisipokuwa na story natumia, nikiwa na vyote navitumia vyote vitatu, lazima tu. Then nikiona kwamba muda unatosha, I give them some action, call to action. Naomba uandike hapo vitu vitatu. Naomba umgeukie jirani umwambie hivi. Naomba ukumbuke wewe ulivyokuwa mdogo ilikuwaje. Yani that is some kind of action. Chukua simu yako, ingia kwenye bio yako, ichunguze kama tulivyojifunza hapa. Linganisha bio yako na jinsi tulivyojifunza hapa. Some kind of action. Kwa hiyo hii mwanzoni inaweza ikakupa shida, lakini ukishaishika tu, very nice. Yaani kila ukizungumza na kuhakikishia watu watakwambia speech yako nzuri, hata kama ni dakika 5. Hakikisha kwamba either una mfano, una story au una takwimu, hata kama hazijathibitishwa na mtu yeyote, wewe mwenyewe unaweza ukatoa takwimu zako. Kwani watagundua kwamba hujafanya? Unasema nimewahi kufanya utafiti katika marafiki zangu wote, yaani nimegundua kwamba 50% wajasiriamali. Nani ataanza kuchunguza marafiki zako? Sawa jamani. Kwa hiyo kwa kumalizia, confidence inatokana na jinsi wewe ulivyoamua watu kuchukulia, kwa sababu ukiwa umesimama mbele za watu ni ngumu sana watu kujua kama mikono yako imeloa au miguu yako inatetemeka, ni ngumu sana kujua, lakini ukiwaonyesha hapo sasa ndo ita affect confidence yako kwa hali ya juu.
Ndio maana unasikia watu, "Ah bwana, atoke bwana, tumechoka nini."
Kuonyesha.
Tayari kuna vitu wameshaona dhahiri kabisa kwamba huyu mtu confidence sana, hatumtaki tena. Ache basi, unaona. Kuna vitu vingine ambavyo labda unarudia point ile ile, unarudia mfano ule ule, and then pia kwenye labda ile feedback, maswali na majibu, unaweza ukawa kwenye audience, tuseme this is my audience, hii ndio video, eh?
Notice kama na
Unaonekana very confident. Jamaa, video ambayo alikuwa anasema
mimi kila nikiangalia
dakika 22. Nyomi.
nyomi la hatari. Alafu lote sasa limelewa. Ukiangalia huwezi kunotice.
Kwa hiyo naomba hii iwe case study jamani. Tuingie kwenye, tutaitafuta kwenye YouTube, inaitwa Siri. Itatuma hiyo link, siri ya kuuza kidigitali kwa mfanyabiashara. Hiyo sasa tutaitumia kama case study. Wewe hautogundua kwamba na yeye mikono ilikuwa inaloa, lakini yeye ndo anajua kinachoendelea, ni kwamba hakuwaonyesha watu. Unaona? Kuna wakati unafika wakati yani unawaonyesha kabisa kwa confidence yangu, una anyway, unaona mambo yamekugomea, unasema basi ngoja niishie tu hapa kwa sababu sina maneno mengine. Epuka ile ya kusema umepewa mic, jamani sijui nianzie wapi. Watu watakuvunja confidence, watakwambia anzia hapo hapo. Kwa hiyo wewe tafuta, always tafuta namna ya kuanza, usianze kusema nianzie wapi. Watu wanasema sasa huyu sisi ndo tumfanyie nani? Unaona?
Na kingine, usipofanya step 1 na 2,
Yes. Ndio.
kinachotokea inakuathiri biologically. Step 1 mate yatakauka, sauti itakimbia, mapigo yatadondoka chini. Unaona watu wanadondoka chini.
Inazi
Wakati ya Dina niliongea kwa wakati mrefu, mate yamezeka. Wewe kufanya mifano, chukua dakika 2 kufikiria mifano ambayo nilitoa. Huu mnani huu. Yaani nakwambia kweli jamani.
Jamani, fanya mazoezi. Kuna msemo ambao unaupenda sana, unasema hivi, it's better to be prepared before the opportunity comes kuliko opportunity ifike wakati hujajiandaa. Yaani ni bora wewe unasema mimi sio speaker, mimi ni mfanyabiashara tu. Ipo siku utafanya vizuri biashara, watakualika kwenye stage ya watu 100 au 1000, wakwambia tunaomba ushare story yako, na hujawahi kuprepare kuzungumza mbele za watu, macho yatakutoka. Unaona, hapo ndo utaelewa maana ya preparation. Yes. Yes.
Alikuwa mtu alikuwa mwakilishi wa
Ndio.
sasa, lakini hajawahi kuzoea kuongea mbele za watu.
Yeah.
Yaani alipokuwa anaongea watu walikuwa wanapiga story, yaani anaongea yeye, lakini watu wanapiga story hamna anapiga story, yaani haizi kujielezea vizuri.
Yeah. Yeah.
Kwa maana yake inabidi hata ukiwa mfanyabiashara ujifunze kwa
Yaani watu hawaelewi public speaking ni skill ambayo kila mtu anahitaji, kila mmoja, uwe daktari, uwe mfanyabiashara, uwe na, kwa sababu ipo siku kwenye msiba watakwambia ongea, kwenye harusi watakwambia ongea, sijui birthday ya mtu, bwana, tunaomba nani, tumemwona Dukahuru, tunaomba atusalimie. Kwa hiyo kabla hiyo moment haijafika, jiandae. Weka, mimi Luvanda alikuwa ananiambiaga kuwa na vibastola vya karibu, akiwa anamaanisha kwamba kuwa na vipoint. Mimi hata nishtuliwe sehemu yoyote, hata kama ananiambia tunaomba tusalimie kwa dakika moja, lazima tu nitaongea kitu cha maana ndani ya hiyo dakika. Hivyo ndio vibastola ambavyo unatakiwa uwe navyo.
Tunaomba atusalimie. Sasa wakisema atusalimie, sio wewe jamani, naitwa Rodrick Nabe, asante. Yaani wape jina lako unachokifanya, alafu waachie na kitu cha maana ndani ya hiyo dakika moja. Unaona?
Unauza nguo umekazana na nguo zako.
Unajua kupendeza ni muhimu.
Kwa hiyo you need to know how to speak, when to speak na vitu gani ambavyo unaweza ukavitumia ili vikuongezee confidence. Sasa kila mmoja ana background yake. Hivi ambavyo nimevitoa as general, lakini kuna watu ambao wao walizaliwa na confidence, yani wao huambii, yani wao kuna wale wanaitwa sanguine au extroverts.
Yeah.
Sanguine akifika sehemu kila mmoja atamjua kwamba amefika. Hao watu kwenye confidence sio shida, lakini kuna watu ambao ni introverts, wao sio wazungumzaji sana. Kwa hiyo hao lazima wajifunze namna ya kuongea, namna ya kujenga confidence, lakini pia zile self affirmations. Kabla sijaenda, wengine tunamwamini Mungu, basi muite Mungu, mimi naomba Mungu nipe maneno ya kuzungumza, give me the right words, nipe mifano ya ambayo nataka mimi niitumie mbele za hawa watu. Mimi I use that all the time. Yeah, naitumia before I speak, naambia Mungu nipe maneno ambayo unataka niongee, nipe mifano ambayo unataka niitumie. And when I go there, kuna wakati nakuwa stuck and then mfano unakuja sema, Mungu nimekuona, umeniokoa.
Kuna mtu nilimwambia hivi, hata timu yangu inajua.
Yeah. Yeah.
Mimi naweza nikaandalia presentation au nikaandaa presentation.
Yeah.
Nikipata stage sikumbuki.
Ndio ukaja na kitu
Ile inakuwa na kinakuwa kizuri.
yeah.
Sasa tunaandaa sana nikamwambia andaa tu. Ila mimi nikipanda kwa ananiambia Shamsi, simama.
Yeah.
Sijuani nini nafanya. Ile nikifika pale, trust me, everything flows. Na kuna kitu kingine pia hicho cha kusali.
Yeah.
Unajua cha kuongea mbele za watu. Wakishakuwa watu zaidi ya watatu, sali au anza kwa neno la kuamini. Muhimu sana. Unajua mbele za watu kuna macho ya watu yana hasadi.
Yes.
Yaani automatic yana hasadi. Na kuna watu wamekaa pale hivi, bibi yake na bibi yake wale ni wa mifuko fulani hivi ya. Kwa hiyo kaka ongelea tu usharibika. Kwa hiyo kale lazima mtu akashangaa mtu kale viongozi wa siasa.
Yeah.
Niliona wengi mwana. Naitwa fulani, mimi ni mjumbe mwenezi.
Inakata pale pale.
Mimi ni mjumbe mwenezi. Nashukuru sana katibu wetu. Ule alichanganya alikuwa CCM akasema Chadema.
Eh.
Mambo yalikimbia.
Kwa hiyo in public
Yeah, mambo yanachanganyika. Kwa hiyo stadi
kwa hiyo najua tuna imani tofauti, lakini jamani, hilo nalo it's part of your confidence. Yaani kama ni Roho Mtakatifu mwalike, malaika wote unaowajua waalike ili waweze kukusaidia, kwa sababu unachoenda kufanya unaenda kudeliver kitu ambacho kinaenda kubadilisha maisha ya watu. Sasa yes, yes,
naomba nimtie moyo madam. Mimi na the same situation kama kwako. Mbona subiri nimalize tu.
ndio.
Mimi na same situation kama kwako. I used to have that. Na still ninayo. Mimi mtu yeyote kabla hajakutana na ananichukia.
Yeah.
Yeah. Yaani anachukia msingi anaifanya mpendo kwa jamaa. Akija tu. Yaani akija ananipenda mtu wangu kabisa na anajaribu kusaidia mwanzo kwa sababu furaha.
Yeah. Yeah.
Hata shule nilikuwa vile nilikuwa kama kielele kwa sababu walimu mimi nilikuwa shule.
Yeah.
Mimi kuna shule nimesoma tangu primary sijakuwa kiongozi. Masomo mimi za kirande kirande. Kwa hiyo nilikuwa kama chuki yani. Unaona kama mimi piga kelele. Yaani kila mtu ananichukia. Lakini once ukiwa rafiki aondoki anakuwa.
Yeah. Yeah.
Sasa ikiwa vile first of all ndio ile kwenye ile package versus
Content. Yeah.
chupa ya maji. Wewe kisha kwenye chupa yako. Japo ni chupa ya maji ya shilingi 500 ndani iko.
Ndani. Yeah.
Yaani mtu akipata 2 minutes na wewe, yaani ajui kwa nini.
Yeah.
Hiyo ndio tutakusaidia. Lakini ukisema niishi hivi hivi, huko na pale, nakutana na wewe.
Yeah.
Alafu mtu anakuja anasema mimi bwana simpendaji, mbona mtu anasema.
Yaani hiyo equality, kazini, kama kuna watu wageni, the first impression, unaona mgeni mwema, yaani kwa mfano kuona, hapo ni mgeni kama and we become friends ever since.
It validates, yeah. Yeah. Tofauti. Yeah.
Yaani tunabaki very close.
Yeah.
Na at first, hata mabosi hata akikuuliza juu, yaani tunakuona kama hapo baadaye sasa ndio like, oh,
It's a different person.
Mimi kazi ya kwanza nimepata ajira ya kwanza.
Lakini baada ya interview kidogo cheti, sijawahi kuulizwa cheti, barua ya serikali, chochote.
Sija.
Nikapiga Star Times na nikawa ni zone operation.
Yeah. Mm.
Sijawahi kuulizwa cheti wala chochote na nikakaa.
Mm.
Na nilikuwa nikisema tu hivi, mwingine kazini ndio. Hafanyiwi interview, anapita kwa sababu ya kwa sababu ya content.
Yeah, Peter. Yeah.
Ndio maana mimi ninaweza kujifunza masuala ya dini, nakaa hapa nabishana na yule, najifunza pia kutoka hapa.
Yeah.
Nakaa na Rodrick najifunza pia. Kwa sababu ni kujifunza kuwa na content nyingi. Kwa unajua tulikutana na Rodrick akisema, kama vipi
Mm.
Rodrick, unajua tofauti ya Uganda bei kwa Tanzania. Unajua kweli Uganda mtu kubwa, kwa hiyo mimi na match naye.
Eh, yeah.
Kumbe mimi nimejifunza kwa the sake of ni match na kila
Na mtu kweli kabisa. Kwa jamani, kwa kumalizia tukumbuke kwamba the way ambayo wewe utaamua kuonyesha watu wanaokusikiliza, wanaokuangalia, that is how they will perceive your level of confidence. Kwa hiyo ukiamua kuwaonyesha kwamba unatetemeka, wataamua kwamba, watajua kwamba kuna confidence. Lakini wewe ukiamua kwamba I don't care, mimi nimepewa hii platform, I have something to deliver, then you deliver. Na watu wanapenda sana watu ambao wako confident. Yaani hiyo ni automatic, kwa sababu that energy is attractive. Lazima tu sema huyu jamaa yuko confident sana, yuko confident sana. Kwa hiyo make sure kwamba hata pale ambapo miguu yako inatetemeka, unaona moyo unaenda mbio, keep it calm, breathe in, breathe out, usiwaonyeshe kwamba unaogopa. Lakini wakati mwingine jiulize, naogopa nini? Kwa sababu wakati mwingine tunaenda kwenye interview, mtu anatetemeka, unamuuliza unatetemeka nini? Kikubwa sana ambacho watakufanya, watakwambia hauna ajira, hatutokupa nafasi. Yaani that is the worst thing.
na
Hawezi kukuchinja, hawezi kukupiga viboko, lakini unajua mtu anatetemeka, mikono inaloa, anachoogopa tu ni no, kwamba hautopata nafasi. Kwa hiyo lazima ujiulize kwamba what is the worst thing that can happen? The worst thing, wataninyima labda hii kazi, wataninyima pesa hii, maisha yangu yataendelea. So when you go with that, unaona kwamba if the worst thing is not to take my life then naogopa nini? Mbele ya watu 1000 nitasimama, nitazungumza, no one will, yani sio kwamba kila mmoja atanipenda. Najua wapo ambao hawatonipenda. Mtume kuna watu hawakumpenda. Yesu kuna watu hawakumpenda, sembuse wewe. So just make sure kwamba go out with that confidence from within, kabla kupata hizi zile borrowed confidence from within, kwamba mimi nimepewa hii nafasi at this moment, mimi ndo nimekabidhiwa hii mic, hizi dakika 5 mimi ndo mwenyewe. Kwa hiyo use those 5 minutes, deliver kitu ambacho hata baada ya miaka 5 10 ukiangalia kama hiyo video, ukiangalia unasema ya kweli nilideliver kitu. Mwishoni kabisa, mwezi huu tuna masterclass na wanafunzi wote wa Duka Huru Brands wote mnakaribishwa masterclass. Tiketi zake ni shilingi 50,000 kwa 70, lakini wale wa Duka Huru mnaingia bure kabisa. So link mentor ataituma kwenye group. Ukiwa unajaza kwenye upande wa bei zile, usichague 50,000, usichague 70, chagua Yas offer. Tunashirikiana na Yas. Kwa hiyo tarehe 26 PSSF Commercial Complex kuanzia saa 3 mpaka saa 7. And this time theme yetu ya mwezi huu ni amplify the next 6 months, kwa sababu tumeshavuka nusu ya mwaka. Sasa unaweza ukakuta kuna watu ambao wako frustrated, nusu ya mwaka akiangalia malengo yake hajafika hata nusu. Kwa hiyo in the next 6 months, July mpaka December, tunafanyaje kuamplify matokeo yetu na malengo yetu? So hiyo ndio itakuwa theme ya mwezi huu. Naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe my brother Dukahuru aweze kufanya recap, lakini kama kuna kitu ambacho umejifunza tuwekee kwenye comments hapo kwamba mimi nimejifunza hiki, nikimaliza hapa naenda kufanyia kazi 1, 2, 3, 4.
Hiyo itaonyesha kwamba you're going to take action. Itatupa na sisi nguvu ya kuendelea kufundisha vitu vya kubadilisha maisha. Thank you so much.
Shukrani sana.
Naomba nikupe hii. Nimpe zote?
Haya. Nimechukua zote. Haya, sasa kuna mimi nakurudisheni kwenye hii the same same confidence ambayo umejifunza, irudishe kwenye biashara and how you apply kwenye content zako. Unaona Nyonyo, kwa nini umepata jina sana huko Dodoma, Arusha na Moshi watu wanakuzungumza? Because of one thing. Vyote ulivyovizungumza watu hawakumbuki, wanakumbuka confidence. Si ndio hivyo jamani? Si tumesikia wote? Watu wana confidence yani, Nyonyo hatari, yani wao wanapenda ile confidence. Kwa hiyo kwenye kuzungumza mbele za watu, biashara, mtu anunue, ananunua confidence. Ndio maana hata niliwaambia ukiwa unauza gari au unauza bidhaa, hii ni bidhaa, huyu ni wewe. Always wewe lazima value yako iwe kubwa kuliko bidhaa, ndio itauzika. Ikiwa mnafanana value, bidhaa haiuziki. Lazima value iwe kubwa kuliko bidhaa. Ndio maana akija manager ana wa mikopo wa benki, ukiona kama wana maisha yanaeleweka, wana nyumba 8 Mbweni, wana biashara kubwa, wana bima kubwa, anavaa nzuri, anapendeza, harufu kubwa, ananukia, akija anakwambia sisi tunatoa mikopo ambayo itakusaidia. Yaani yeye mwenyewe ukimuona unasema huyu jamani hela, lakini in reality yeye alichonacho ni confidence, hana hata mia. Kwa hiyo kwenye the same same Rodrick alivyosema, hata kama sio public speaking, you need to apply it kwenye biashara. Confidence ikiwa kubwa, watu wana book, wananunua. Na kama Rodrick alivyosema, watu wanapenda watu wako na confidence. Hata kuuzia, ndio maana unaona kina Mwijaku na wengine wengine, kinachoweka sio labda wana content zenye value, wao wana confidence. Kuna siku Mwijaku kulikuwa tunazindua duka la Nacharo, alikuja pale, wewe wewe wewe, yani yeye alikuja pale, kila mtu akamsikiza yeye, akatuacha sisi kwa sababu yeye alikuja na confidence makubwa. Kwa hiyo confidence ndio inafanya mtu anaona wewe it's worth me paying you. So apply hizi zote hizi kwenye content. The way you make your content, video zako, mada moja unayozungumza lakini zungumza every time. Ndio ile tunafanya content repurposing. Kama moja unaiweza zungumza hiyo hiyo all the time. Kuna speakers na wajuaga wana mfano huu, mimi nawajua na ni wakubwa. Kila akija nakwambia chukua ng'ombe wawili. Ukienda kwenye unasema ukiwa na ng'ombe wawili kila event. Mimi I don't mind kwa sababu pale nakijua ndani na nje, kwa hiyo ana confidence nacho. Shikilia huo mfano mmoja, lakini confidence ndio inakutofautisha between the pros and amateurs. Kwa hiyo ukiwa una confidence wewe ni amateur. Ukiwa na confidence wewe ni pro. Pro ana confidence hata kama anajua kimoja. Bruce Lee alikuwa anapiga teke moja. Bruce Lee si moja tu, lakini kuna watu wanapiga 8 lakini hawana. Bruce Lee alikuwa na confidence, alifuata hata Michael Jackson, Michael Tyson akamwambia wewe bana nakupiga unieleze kitu. Ile confidence. Lakini ilikuwa hajui vingi. Kwa hiyo confidence tukifuse sasa na content zetu, tukafuse confidence na content, utaona conversion inaongezeka sana. Lakini kingine, Rodrick alivyosema masterclass twende, kwa sababu tunapasua mwaka ili tuone kama Januari mpaka leo Nyonyo, how much have we, kama ni ndogo basi let's know how to do it ikawa kubwa zaidi. Kama ni kubwa inayotakiwa, namna ya kuidouble sasa ikawa kubwa zaidi. Tuhudhurie kwenye masterclass, link tutashare. So far so good. Wale wa hizi zinazorudia tena content na YouTube, tuanze, tuko tayari. Kwa hiyo nyinyi ukipata time pita tu hapo, utakutana na Agnes Riko, watakusetia, utajimwaga. Unataka mtu kuzungumza naye, wako watu. Ukitaka mimi I'll be there. Tutakaa ili tu hata mwaka ukiisha Nyonyo, tuko na kitu tumepiga step. In the meantime tena watu hawajakutana, mwisho wa mwezi hatujakutana. Pugu. Mbuzi I can eat. Pugu I can go. Day trip. Go and return. Please share. Unaona mambo haya watu wanayoulizia huko kwa tutajifunza, tutambeba na kina Rodrick, tutajifunza vya kujifunza huko. Tena tunaweza kufanya hata games, tutajifunza through games. Sasa kwenye kusoma pale verbal, non-verbal and written, sisi tunafanya sana verbal and written. Kuna non-verbal matendo. Unafika sehemu unaambiwa chukua hii, unakumbuka ile game tulifanya hapa? Watu walikaa upande huu, watu walikaa upande huu, mpira ukawa katikati. Alafu mnamsikiza Rodrick anasema kiuno, magoti, kichwa, nyayo, bega, Mpira unachukua wai na wewe wai. Ile pale inakufundisha ushapu hata kwenye fursa, kwenye biashara. Kwa hiyo unaweza kujifunza through that. Tena hiyo siku watu wavae vipedo eh. Watu wavae vipedo. Nyonyo, kipedo cha hapa. Mr. Kombo uwepo. Haya, so far so good. Kama kuna swali, watu wamesikia vipedo wamefurahia. Yaani nyonyo watu wako bwana. Mama Tashtiti ndo anayapenda. Tuwepo basi tuorganizie, tutumie ili tuiandae.
Nitakuwepo coach, nitakuwepo.
Ili mwisho wa mwezi huu nyonyo tulikuwa tumesha organize eh? We can go. Si nyinyi mnaweza mka nini usafiri kwenda kurudi and everything. Sawa. Guys, mmesikia hiyo kuna trip, day trip. Haya. So far so good. Kama kuna swali jamani. Mr. Kombo kasema nitakuwepo. Na Mr. Kombo YouTube studio iko tayari, muje. Muje muje muje. Salome pia muje, YouTube studio iko tayari, muje mwanze kufanya mazoezi.
Lini nije, lini nije?
Salome tutabeba vifaa tunakuja navyo. Ila Salome jamani, Mwanza na tujafika bado reko. Tupandeni mabasi au malori. Watu wetu hatuwezi kuacha. Malori ndio nyama. Hamna, tuwezi kuacha. Mwanza Salome tunakuja hata kwa ajili yako peke yako, we don't care. Tutakuja.
Yaani unajua mpaka nikasema au mimi niwe na online sessions za kwangu peke yangu.
Naam? Ngoja ongeze sauti, ehe.
Nasema au na mimi niwe na online sessions za kwangu peke yangu, maana niko mbali sana, niko mbali na upeo wa macho yenu.
Oh yes, sawa. Ikiwa una kitu concern yoyote utatuambia, alafu tutaandaa ratiba kwa ajili yako.
Yeah, sawa sawa. So the only concern ambayo nayo sasa hivi kwa mfano kwenye nitaomba msaada kwenye setup ya content kwa ajili ya YouTube, hata kwenye my own living space, yani kama sebuleni niwe na kakona kangu, maybe kwenye ushauri niweke nini, niweke nini, the lightings, hiyo nitahitaji ushauri even at a later time.
Kama huwezi kufika utakuwa unasema bwana, mimi na issue fulani. Okay. Okay. Sawa, hakuna shida. Wewe usijali kama uko mbali na Dar es Salaam, sema tu haya na haya na haya, tutaandaa session online utafanya.
Sawa sawa, I appreciate you and the team.
Thank you very much. Lakini Mwanza tutakuja tule samaki. Na Agnes kasema lori ndo nyama. Tusafiri. Basi haya, nashukuru sana jamani for the time and thank you for listening. Asante sana Rodrick for the session. Tumejifunza and kama kuna maswali, kuna vitu ambavyo unataka kujifunza closely kwa Rodrick, tutashare contact kwenye group. Rodrick ni mdau mkubwa sana wa mafanikio yetu. Kwa hiyo usihesitate ku reach out, mwambie kabisa nataka kujifunza hichi na hichi. Kama kuna kitu nataka nikwambie, nimwambie, nitamwambia mimi. Anything you want to learn from leadership, communication, public speaking, book writing and everything. Hata kama unataka kuandika kitabu, unataka mtu akusaidie kuki-audit au kuki nini, yeye anajua kukagua akakwambia inafaa kuwa publish, kufuata tafuta ISBN number, si ndio pia? Yeah. So tutakuwa naye na tuko naye leo na kila siku. Kwa hiyo kama kuna kitu nataka kujifunza, let me know. Nita organize alafu atatusaidia. Rico? Lakini pia kingine guys, niwafundishe kingine. Muwe mna network sana, hilo la msingi. Alafu la pili, msio mnawacha staff wenu. So from time to time, kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi mitatu, wakalisha siku hii wafanyie hata capacity building au teamwork zile, I mean team building, wanakuwa na ukiweza omba location, kitu wanakupa hapa au take somewhere, kwa sababu wafanyakazi wanazoea mazingira alafu wanakuzoea na wewe. Kwa kuna wakati dukuduku hawezi kuzisema, leta ndio tukaongea nao, tuite dukuduku tuongee nao. Ukifika pale nitamwambia shida, naishia hapa, naishia hapa.
Subiri kwanza. Nikuja kuzungumza naye, yeye atasema dukuduku. Yeye nyonyo niache kwanza kidogo kuniumbua hadharani huo vipi? Kwa hiyo inasaidia pia wafanyikazi wanaweza kusema dukuduku. Mimi nikasema tu nyonyo bwana unazingua. Unajua eh? Kwa hiyo nimesema kwa sababu nimeona nyinyi pia mna ofisi alafu tunawajenga tu nyie. Mwisho wa siku tunaona matokeo hayapatikani, kumbe shida pia yule timu hatuijengi. Kwa hiyo tutalishughulikia hivyo. Amina, Jumatatu kwa nyonyo. Nikumbushe. Sasa hawa ndo wanakosea waniambie. Eh? Kwenu sijaja. Sasa ratiba ndo unajua Augusta naye tulisafiri lakini tunakuja. Kwa nyonyo nakuja yes. Sawa, nakuja. Nakuja. Jamani, asanteni, muwe na siku njema. Kuongea na mtu wa dukani, sio kumtembelea.
Asante sana coach.
Kutembelea tayari, kuongea na dada. Yes, kuongea na dada maana saa nyingine unajua watu wa duka ofisini kwako. Huyu alimleta ofisini, si alikuja? Sasa alikuja hapa. Alikuja yeye. Ndio tunaenda kazi. Naongea naye kwa